Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview na mchambuzi wa soka, na huyu mchambuzi ni wa kisasa zaidi, yeye amebase kwenye data, kwenye statistiki, si mwingine ni mwamba kabisa Ramadhan Mbwaduke. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabro Machine Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Unaponitazama mimi ujue tunapewa nguvu kubwa sana General Mtita Unisex Saluni. Hawa ni mabingwa kuweza kuwapendezesha wadau wote hapa nchini Tanzania. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data. Brother, nafurahi sana leo kuweza kukutana kuwa na wewe.
Yeah. Na mimi pia nimefurahi bwana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kikubwa zaidi tunataka tuweze kutazama kikosi cha Taifa Stars ambacho hivi sasa kipo nchini Morocco, watakwenda kucheza mchezo dhidi ya Niger kuweza kusaka tiketi ya kwenda kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Tunatamani kuweza kujua kitakwimu wanapokutana Niger pamoja na Taifa Stars, mechi inakuwa ni aina gani?
Mechi tunatarajia iwe ya mbinu sana. Mbinu sana nasema kwa sababu gani? Kanuni za tuseme utaratibu uliopo sasa wa kufuzu kwa fainali za kombe la dunia 2026 ambazo zitafanyika Canada, Mexico yenyewe inaita Mexico pamoja na Marekani. Si unajua FIFA wameongeza idadi ya timu shiriki, mataifa shiriki. Sasa ina athari katika mchezo wa leo na mechi nyingine zote. Kwa sababu gani? Kuna magrupu 9 kama unakumbuka vizuri. Sisi tupo grupu E. Kwenye grupu letu of course Eritrea wamejitoa, hawatashiriki, lakini tupo na Morocco, tupo na Zambia, tupo na Congo Brazzaville, tupo na Niger, tupo na Tanzania na sisi wenyewe. Sasa kwa taratibu zilizopo ni kwamba winner wa group, yani yule namba moja kwenye kundi yule, anaenda moja kwa moja kwenye finali za kombe la dunia, kwa sababu Afrika ina slot tisa, ina nafasi 9. Kwa hiyo makundi haya yako 9, ya kwanza zote zinafuzu moja kwa moja. Lakini kuna nafasi ya best losers. Best losers wanne kutoka katika makundi 9. Hao wanne wenye matokeo bora, yani timu za pili zenye matokeo bora kuliko nyingine zote kwenye makundi zitacheza playoffs zenyewe ili kumpata kinara wa best losers. Huyu kinara wa best loser ataenda sasa kupambana na kinara wa mabest loser wengine wa mabara mengine kasoro bara la Ulaya. Watakutana tena ili kupatikana nafasi nyingine. Kwa hiyo kuna uwezekano nafasi 9 za uhakika, lakini kuna uwezekano nafasi moja tukaipata kwa njia hiyo ngumu, kwa sababu mnakutana tena playoffs katika timu 4, mataifa manne, alafu bingwa wenu anaenda kukutana na mabingwa na best wa best losers wa mabara mengine ukiondoa bara la Ulaya, alafu kuwania hiyo nafasi zitakuwa mbili ili kwenda kuongeza katika idadi ya timu zitakazoshiriki. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mechi za namna hii ule ujanja ujanja ule wa kupaki basi unaweza ukapungua, kwa sababu kila timu itapaswa kama imedhamiria kufanya vizuri kwenda kufuzu kombe la dunia au hata kuwa nafasi ya pili kwenye matokeo bora iwe miongoni mwa 4 zitakazoendelea katika utaratibu niliotoka kuelezea. Maana lengo namba moja itatakiwa kushinda. Yes. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake kuna athari ya mbinu za kiuchezaji. Kumbuka juzi juzi tulikuwa nao mabwana Niger kwenye kundi letu la timu 4, tuko na Uganda, tupo na Algeria na sisi na wao katika kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON zitakazofanyika Ivory Coast kuanzia Januari. Sisi tuliqualify, tulifuzu kama ilivyo Algeria ambao walikuwa namba 1. Kimbinu mwalimu Adel Amrouche na kikosi chake were excellent. Walicheza vizuri sana kuhakikisha tunafuzu, kwa sababu lengo kufuzu. Kama unakumbuka vizuri, mechi ya mwisho tulicheza dhidi ya Algeria, tukapata suluhu ugenini ambayo mwisho wa siku ilituhakikishia kufuzu. Wale walimaliza mkiani. Sasa mechi hizi kwenye fainali za kombe la dunia na hususan mechi ya kwanza, nimeshakwambia lengo hapa itatakiwa kushinda. Hakuna timu itatamani, ikiwamo sisi, tutatamani tupate sare au tufungwe. Ila ikishindikana plan B ni kupata sare, kwa sababu mwisho wa siku mechi si bado zipo nyingi, uko away. Hayo ni mazingira ya kwanza ambayo naona yataathiri kidogo kwenye uchezaji kwa namna moja au nyingine. Lakini mazingira ya pili ya kufanya mechi ambayo ionekane kwamba kama ya kuvutia, Lakini ya kimbinu zaidi. Uko kuvutia pia kunaweza kuwa katika baadhi tu ya nyakati, sio mara zote ivutie, kwa sababu mbinu zaidi ili kupata matokeo ni kwamba sisi Tanzania na Niger hatuna tofauti kubwa sana kwenye viwango vya FIFA. Although ingawa sisi tuko juu. Kwa maana kwamba hapa tunapozungumza FIFA unajua na utaratibu anatoa ranks siku hizi ni kila siku, sio masuala kila mwezi, kila siku viwango vipo. Sisi hapa tunapozungumza ni timu taifa la 122 duniani kwa ubora. Wao ni taifa la 128. Unaweza ukaona sio mbali kihivyo, kwa sababu sisi tuna pointi 1146 na pointi 46. Wana pointi 1121 hivi plus. Hatuko mbali sana. Sasa matokeo yake kwenye kundi letu ukiangalia kwenye makaratasi ambao wanaonekana ni wepesi kwa viwango vya FIFA ni Niger, alafu wanaofuatia kwenye makaratasi, nasisitiza kwenye makaratasi maana uwanjani inaweza kawa vingine, wanaofuatia ni Tanzania. Sasa tunakutana kila mmoja na hapa hapa ndo pakupatia pointi hapa. Umeshaona, kwa sababu vinginevyo usipopata hapo jiandae, kuna Morocco ambao ni wana nusu finali wa kombe la dunia 2022 kule Qatar. Umeona? Tupo nao kwenye kundi moja. Lakini tupo na nani? Na Zambia, tupo na Congo Brazzaville. Kiuzito kwenye viwango vya FIFA hawa wako juu kuliko sisi, yani sisi timu hizi mbili hizi, kwa maana mataifa mawili Tanzania na Niger. Kwa hiyo hiyo nayo ina athari zake. Lakini lingine, hata tulipokutana mara mwisho, kama unakumbuka vizuri, tuwafunga bao moja, ifunga Msuva, assist ya Novatus Dismas Miroshi, kama unakumbuka vizuri. Ile mechi ndio tuliwafunga, sio? 1-0. Kwao tulitoka 1-1, tuliotangulia wakaja kusawazisha kuelekea mwishoni, nadhani alifunga Daniel Sosa. Kwa Mkapa tumewafunga, lakini haikuwa shughuli rahisi. Kwa sababu gani? Mpaka dakika 90 of course sisi tulimiliki mpira asilimia ngapi? 52, wao 48. It was like an even match. Nataka kufanana hivi kwa sababu 52 48 kwenye umiliki wa mpira. Vipi kuhusu kufika? Sisi tulifika tukapiga mashuti 16, wao walipiga mashuti 16. Yaani 16 16. Shot on target sisi tulipiga 3, wao walipiga 2. Ina maana tumewazidi 1, lakini wao 0. Kakolanya was good siku hiyo. Lakini na wao pia hawakuwa makini. Haya mashuti tunasema mawili tu on target wamepiga kati ya 16 14 ya kwenda nje, mengine walikuwa karibu sana na lango letu. Lakini mwisho wa siku sisi tulikuwa wazuri zaidi, tulikuwa clinic, tukafunga bao moja, mechi ikaisha 1-0. Ni mechi ambayo haikuwa na mbwembwe, haihitaji, unatakiwa upate pointi 3 ujiweke katika nafasi ya kufuzu kwa finali za AFCON. Kwa ufupi tulikuwa wazuri sana. Sasa kwa hiyo nao unaona kama wenzetu wenzetu. Kwa sababu hiyo manake nao unaona hapo ndo nasema mechi itakuwa na nyakati tofauti ikiwemo za kuvutia kwa sababu ya mbinu tofauti tofauti. Aliingia Victorien Adebayor, nakumbuka dakika 3 kuelekea mwishoni. Balaa lilisababisha pale wazalendo wa Tanzania, wazalendo, mimi nikiwamo, naamini na wewe umo na wengineo. Ilikuwa rusha roho, unaona jamaa huyu sasa. Dakika hizo 3 hizo alipiga mashuti mawili nafikiri. Kuingia tu dakika 3 alivyokuwa anasumbua upande wa kulia akiwa kama inverted winger, guu lake yenye nguvu la kushoto. Victorien Adebayor anatajwa tajwa sana na klabu zetu hapa Simba nini. Alisumbua sana.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.